Mkopo wa Benki ya Dunia haujapata kusitishwa wakati wowote ule, isipokuwa kilichotokea ni majadiliano ya kawaida kati ya serikali yetu na Benki ya Dunia. Huu ni mkopo mkubwa sana wa dola milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1 kwenye fedha za Tanzania, na unakwenda kugusa na kubadili maisha na mfumo mzima wa elimu ya sekondari. Unaenda kufanya maboresho makubwa sana. Kwa hiyo nafikiri watu wanachanganya, ulikuwa ni mfumo wa kawaida wa mijadala. Sisi tulikuwa na hoja zetu, benki walikuwa na hoja zao. Kidogo imechukua muda ni kweli, lakini haukuwahi kusitishwa, ilikuwa ni sehemu ya majadiliano. Sisi tumekuwa na mifumo miwili kwanza ya utekelezaji wa elimu, maboresho kwenye sekta ya elimu. Huu unaitwa SEQUIP, lakini tangu mwaka 2014 tumekuwa na mradi mwingine unaitwa EQUIP ambao unahusika zaidi na upande wa elimu ya msingi. Sasa huu siwezi kusema umechukua muda gani kwa sababu majadiliano na lengo la kuboresha elimu ni masuala endelevu, lakini tulipohitaji tufanye mambo ya haraka katika sekta yetu ya elimu na tukadhani tupate mkopo ili kuharakisha, baadaye tutaulipa kwa sababu fedha tunazo, lakini tumedhani yako mambo lazima yafanyiwe kazi kwa haraka, ndipo tulipoanza majadiliano na Benki ya Dunia.
Ni msimamo upi wa serikali kuhusiana na wanafunzi ambao wanapata ujauzito na hatimaye kutakiwa kuendelea na shule ama kuendelea na masomo, kwa sababu hili ni miongoni mwa malalamiko ama madai ya baadhi ya wadau?
Kwanza niseme huu mradi wamepongeza hatua za serikali ya kutoa elimu bure na kuboresha mifumo ya elimu. Kwa hiyo unakuja kuunga mkono juhudi na zile jitihada za serikali. Sasa hili la namna gani wanafunzi wa kike wataendelea na masomo ilikuwa sehemu ndogo tu ya majadiliano, lakini nalo tumelimaliza na makubaliano, msimamo wa serikali ni ule ule kwamba mtoto wa kike anayepata mimba kwenye shule rasmi hawezi kwa kweli kurudi kuendelea kwenye darasa lile lile kwenye shule ile ile kwa sababu pia za kisaikolojia. Just assume umekwenda umepata mtoto unanyonyesha, unarudi darasa lile lile, hali hata wewe binti itakuwaje? Kwa makubaliano ni kuja na mfumo tofauti, na wengi katika hawa wataruhusiwa kuendelea na masomo kwenye mfumo wa vyuo vya elimu ya watu wazima, vyuo vya maendeleo ya jamii na mifumo mingine kama VETA. Kwa mimi niseme sisi tunasimamia maslahi ya Watanzania. Huu mradi unakwenda kusaidia wanafunzi zaidi ya milioni 6